Mwambie jirani yako, mimi ninaishi na wewe je? Haya, basi ni neema ya Bwana tunaendelea kuishi. Lakini chukua nafasi hii kuwaomba sana juu ya watu wanaoshikwa korona, hasa huko nje ya nchi wameshikwa sana, wana hali ngumu sana. Na ndani ya nchi yetu niwape pole, na Bwana atuvushe kabisa, tutapita. Hii itakuwa ukurasa uliofungwa, tutaanza tena harakati za uchumi, lakini tumepata somo kwa korona ili tumtumikie Bwana zaidi. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru wale wanaotufuatilia kwa mtandao, wanajitahidi kufuata neno la Bwana wakiwa Kenya, Muscat, Omani, wakiwa nje kabisa ya nchi za bara la Afrika, Ulaya, Amerika, ndani kabisa nje huko katika majimbo mbalimbali ya Amerika, wamekuwa wakifuatilia sana. Lakini pia ni washukuru wale wote wanaoendelea kufanya kazi na Bishop Robert. Makofi kwa ajili yao. Hapa wakati tunaendelea, wako watu wakati tunaendelea na kwaya hapa, wanafuatilia kwaya, wanafuatilia kipindi cha sadaka. Wengine wametoa sadaka zao kwa kuzituma sasa hivi kabla sijaingia hata ndani. Ni kwamba Bishop, tupo pamoja, mimi nakufuatilia kwa mtandao, na mimi kipindi cha sadaka mkitoa hapa na wao wanafanya nini? Hawa nao wako rohoni kweli kweli. Wabarikiwe sana. Baada ya hayo sasa, tutende kwenye somo letu. Baba Mtakatifu, ketie mahala pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo unakwenda kuhudumia katika viwango vingine. Utupe masikio, utupe na macho ya kuona, hata tuone kama unavyoona, katika jina la Yesu. Uchawi ushindwe, mafrimasoni yashindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kuomba naona haya. Kuomba naona haya. Kuomba naona haya. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Luka sura ya 16, kitabu cha Luka 16. Luka 16 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9. Luka 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mpaka mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea wakili. Tuseme wote, kulima siwezi, kuomba naona haya. Anayesema hivyo nani? Wakili. Amen. Mstari wa ngapi? Wa 4. Najua nitakalolitenda, ili nitakapoondolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50.
Kisha akamwambia mwingine, na wewe unadaiwa nini? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Sasa nisikilize vizuri. Mahali hapa tunajifunza ama tumesoma juu ya mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili aliyemfanyia kazi katika mali zake. Wakili mali sio za kwake, tajiri mali ni ya. Kwa hiyo ameweka mfanyakazi amfanyie kazi, lakini yule mfanyakazi akawa anatapanya zile mali kwa udhalimu. Badala ya kuleta faida analeta hasara. Kwa hiyo akamwambia, huwezi kuwa wakili tena, huwezi kuwa mfanyakazi wangu tena, na kufukuza kazi. Amen. Nafanya nini? Na kufukuza kazi. Hebu mgeukie jirani yako muulize, wakili ni nani na tajiri ni nani? Huyu wakili anafanya kazi kwa tajiri, tajiri anamfukuza kazi, hana kazi tena. Sasa anasema moyoni mwake, kufukuzwa kazi ninafukuzwa, yani ni inevitable, haikwepeki, ninafukuzwa kazi. Sasa nifanye nini? Akapiga akili kichwani, nifanye nini? Akasema, najua ninalotakiwa kulifanya. Kwanza alifanya nini? Nataka somo hili nishirikishe na nyinyi, nijue nina darasa gani asubuhi ya leo, nina darasa gani mchana leo ama usiku, tegemeana uko wapi. Nazungumza hapa kote mnanisikia, ukiwa nje kokote utanisikia. Alikuwa na nimeulizaje hapo swali? Amesema najua nitakalolifanya. Alifanya nini? Aliwaita wadeni wa, akafanya nini? Akawapunguzia adhabu, akawapunguzia deni. Alikuwa anatengeneza kitu gani hapa? Usome Biblia kwa kuitafakari. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatengeneza mazingira gani? Anajua kwamba nitafukuzwa hapa kwa sababu tayari ushahidi wote unaonyesha nafanya nini? Nafukuzwa hapa. Kwa hiyo alichokifanya mpaka bwana wake akamsifu, aliwapunguzia adhabu, akatengeneza mahusiano na wale watu ambao wanawakuta uraiani. Maanake kama ulikuwa mtendaji, ulikuwa hafsa, ulikuwa polisi, ulikuwa wizarani, sasa unafukuzwa, ina maana unarudi wapi? Uraiani, kwa wale wale uliokuwa ukiwakaripia mwanzoni, ndio unakutana nao, inabidi muinteract na wale watu. Sasa unakuwa nao vipi kama ukirudi kwao ukiwa wakikujua bado na mazingira yale magumu? Maana yake watakufukuza kwao. Watasema alipokuwa na cheo alikuwa ajali watu, alipokuwa amesoma alikuwa ajali watu, alipokuwa na mali hizi alikuwa anatuona wengine wote ni takataka. Sasa amerudi mtaani, manake wanakucheka. Ni kweli? Sasa huyu alitumia busara kwamba kwa sababu ninafukuzwa narudi kwa hawa watu, nitengeneze mazingira, niwasamee madeni yao, niwapunguzie adhabu, niwaondolee hiki na kile, niseme nao vizuri. Wale watu hawakujua kwamba huyu bwana atafukuzwa kazi. Walipofika pale walijua wema wake tu kwamba da, Mungu ambariki sana, Mungu amuinue sana, yani amenipunguzia deni, yani amenifanyia hiki na kile, huyu bwana ni mwema.
Lakini kimsingi yeye alikuwa anajenga mahusiano. Naongea na watu. Na yule bwana mwenye mali akashangaa, akasema namsifu huyu wakili kwa kuwa ametenda kwa, lakini bado akamfukuza kazi. Amen. Ametenda kwa busara, anamsifu, lakini bado amefanya nini? Amemfukuza kazi. Kuna mambo mawili matatu ya kujifunza kama wanafunzi wa Biblia. Jambo la kwanza, wakili, mtu tajiri anayezungumzwa hapa ni Yesu. Yesu ni tajiri wa matajiri. Hakuna tajiri anayeweza kumfikia, awe ni Bill Gates ama Dangote ama wengine. Huwezi kufikia utajiri wa Yesu. Utajiri wa hawa watu wengine wote unapimika, una bilioni kadhaa, una bilioni kadhaa. Lakini utajiri wa Yesu nani anaweza akaupima? Hakuna. Yaani utajiri wake haupimiki, hauna mipaka. Utajiri wake ni sawa sawa na kuinua macho hapa duniani kuangalia mbinguni, ufiki mwisho, unazuiwa na pazia la wingu. Sasa huyu ndio anaitwa tajiri katika Biblia hapa. Wakili anayezungumzwa hapa ni sisi tuliookoka. Sisi tunaitwa wafanyakazi pamoja na Mungu. Angalia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 3:9. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tuseme wote mpaka hapo. Rudia tena. Sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Angalia kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 10. Mahali hapa mstari ule wa kwanza anawapa amri watendakazi. Basi baada hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wangapi wangapi? Wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mstari wa 3 anasema enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Enendeni, nenda. Anasemaje mstari ule? Anawapa instructions, maelekezo ya kwenda kufanya. Anasema mstari ule wa 8, na mji wote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula vyao viwekavyo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Tuseme wote, ufalme wa Mungu umekaribia. Anawapa maelekezo ya kufanya, au ndio wafanyakazi. Sasa katika ukurasa huu ndio wanaozungumzwa kwamba ni mawakili. Mali zote ni za nani? Ni za Mungu. Zote unazoziona duniani ni mali yake. Vyote unavyoviona ni mali yake. Kuanzia hewa tunayovuta, mali ya Bwana. Watoto tunaowazaa, mali ya Bwana. Sisi wachungaji ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo uhai tulio nao si wa kwetu, ni mali ya nani? Ya Bwana. Tumepewa tu dhamana. Kwa hiyo Mungu akitaka anatuchukua anavyopenda. Ndio maana unaweza kumpenda mtu, lakini tunasema Bwana amempenda zaidi, anamchukua. Wala hakuna wa kumuuliza, wala hakuna wa kumwambia kwa nini unafanya hivi. Amempenda. Mtu mmoja zamani katika ujinga alikuwa anampenda sana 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 ndugu yake. Hatimaye wakiwa katika kilele cha mafanikio, yule ndugu yake akaumwa, akawa katika hatari ya kufa. Akaomba mbele za Mungu, wala majibu hayakutoka anavyotaka.
Baada ya muda ameomba, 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 amejaribu mambo yake yote ikashindikana. Usiku ule Mungu akachukua roho ya yule mtu, akafa. Yule bwana alipomtikisa ndugu yake akafa, alichukua upanga akamwambia, Mungu uko wapi? Jitokeze. Wewe kila ukiomba usikii, sasa leo ningekuona ningekumaliza mimi. Uko wapi? Anakwangua ukuta wake, anakwangua nyumba yake, anasema ningekuona. Anakata nyumba. Hivi vitu vinatokea sana kwa wazungu. Anaweza kupiga teke chakula chote mezani, akapiga maboksi, akapiga ukuta, kwa sababu kule uruhusiwi kupiga mwanamke. Kwa hiyo inabidi upige meza. Ukiwa na hasira unatakiwa upige nini? Meza, upige viti, upige ukuta, lakini usipige mwanamke. Kwa hiyo hasira zao uzimalizie hata kwenye ukuta, akapiga mpaka damu zikatoka, ndio nyumbani ametulia. Sasa akachukua upanga na kuangua ukutani kwamba uko wapi? Nataka nikueleze na mimi leo nakuua. Baada ya muda Mungu alitaka kumuonyesha tu. Alitaka kumuonyesha tu. Akadondoka chini, upanga wake ukamtoka, akasikia tu kishindo, akadondoka chini, miguu yote humu ikaenda, akalegea, akawa hawezi kunyanyua upanga, upanga anao lakini hawezi kunyanyua, hawezi kutikisa mguu, akabakisha macho tu ndio yanafanya hivi peke yake. Alimwacha pale siku tatu, ajala hajanywa. Baadaye yule mtu akasema, Mungu nisamehe, nimejua kwamba una nguvu kuliko mimi. Mimi ni mpumbavu. Aliokoka tokea siku hiyo akawa mtendakazi wa Bwana. Lakini kuonyesha kumbe hata kila alicho nacho ni mali ya nani? Kuna watu wakipata pesa, wakipata elimu, wanafikiri ni wao, ni vya kwao. Kuna watu wakipata mali za dunia wanafikiri ni za kwao. Kumbe kila tulicho nacho ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana au ni mali ya udhalimu. Sisi sio ya kwetu, ni mali ya Bwana. Sisi tumepewa uwakili kuzitunza, kama vile mtu anavyokupa nyumba ya kupanga. Tumepewa uwakili wa kuvitunza vitu hivi, lakini sio vya kwetu. Baada ya muda tutafukuzwa kazi wote. Kwa hiyo kile ulichonacho nyumbani kwako, nyumba, punda, una shahada za elimu ya juu, una nini, una elimu ile, una kile, una mali zile, sio za kwetu. Ni za nani? Ni mali ya Bwana. Pamoja na uhai ulio nao si wa kwako. Una uwezo wa kuamua kitu gani ufanye. Kesho kuiona unategemea na neema ya Bwana. Kwa hiyo ni mali ya nani? Kwa hiyo bear in your mind kwamba kile ulicho nacho sio cha kwako. Mtu mmoja vile vile, nikupe mfano miepesi tu. Aliwahi kuwa na mali nyingi sana, ana magari kadhaa kwenye compound yake, nafikiri kama magari 50. Kwa hiyo kuna gari linakaa lijaendeshwa miezi kadhaa. Siku moja katika utajiri wake, katika kilele cha utajiri wake, wakiwa wanajiandaa kuruka na ndege kwenda, ana ndege za kukodi, ana ndege za kwake anakodisha. Anataka kuruka na ndege kuondoka, akachukua gari moja anawahi kule kwenye uwanja wake wa ndege. Anafika tu kwenye uwanja hivi, akainama kwenye usukani, hakunyanyuka tena. Vyote alivyo navyo ni mali ya nani? Kaviacha. Kwa hiyo hapa akunyanyuka tena, walikuja kumtoa kwenye usukani ule aliokuwa ameshikilia akidhania ni ya kwake. Mwisho wake akafa, wakamnyang'anya vitu vyote, utajiri wake ukashuka, ukaporomoka. Mali ulizo nazo ni za nani? Uhai ulio nao ni wa nani? Sasa kama umeokoka, hakuna cha kukutia kiburi. Whether uko Afrika au uko Ulaya, mali ni za nani? Kwa hiyo hakuna kitu cha kujivunia, hakuna kitu cha kutia kiburi. Unajua vitu vyote ni vya Bwana. Mwenye masikio, tupige hatua tena. Tupige hatua tena. Sikiliza. Biblia inaposema sisi ni mawakili, manake vyote tunavyoshikilia ni vya mtu mwingine. Kwa hiyo iko siku tutaachishwa kazi, tutakufa, Tutaondolewa duniani. Kuna mtu anafanya kazi mpaka anakuwa mzee, yuko kwenye shirika, anastafishwa kwa nguvu, mwingine anachishwa kazi, mwingine yuko kazini mpaka leo. Na vile vile Mungu anatuondoa duniani mmoja baada ya, kama hivi corona, kuna watu imeondoka nao wengi tu, malaki wamekufa, na wengine bado corona haitaisha mpaka waondoke na wao. Lakini nafikiri wewe sio mmoja wao. Watu wanaogopa corona sana. Corona haitaisha mpaka iondoke na watu iliyokusudia. Alafu itaisha ukicha puruni watu hawa, inaondoa, imepunguza uzinifu, imepunguza ulevi, imepunguza majivuno ya watu. Kila mtu awe mfalme awe muungwana ama tajiri ama mtwana, wameelewa kwamba Mungu anaishi, alitakalo anaweza kulifanya. Imeleta somo kubwa sana kwa maskini na matajiri. Fedha zikiweza kutusaidia, chochote kile ambacho kiko duniani kimeshindwa kutusaidia. Sasa na sisi nasi kama tutakufa na corona, tutapita hapa tujue, lakini tutakufa tu kwa sababu sisi tumepangishwa duniani. Amen. Hata nikikuombea leo, una mapepo, una ukimwi, una kansa, una pressure, ulali vizuri, una mateso mbalimbali, kufa utafanya nini? Utakufa tu. Hata ukipona leo, lazima ujue utakufa. Lazaro alifufuliwa, leo hayupo. Kwa hiyo kifo ni inevitable, hakikwepeki. Kwa hiyo hata nikikuombea leo sasa hivi, nikaomba, mtu mmoja nipigia simu asubuhi, yuko Minnesota. Sasa baba mchungaji, Bishop, anasema naumwa, nimeamka asubuhi kifua kinabana, kupumua napata shida. Nikamwambia ni corona. Asijui, naona napata shida, naona ni kama nataka kufa, naomba mkono wako. Anajua anakufa leo. Nikaamka asubuhi, cha kwanza nikaanza kumhudumia kwa njia ya, hata nikikuombea utafanya nini? Lazima ulijue hili, kufa utakufa. Mgeukie jirani yako, mwambie kufa utakufa. Wewe umevaa barakoa au hujavaa, ni kufa utafanya nini? Utakufa tu. Akikwepeki. Wakati ukifika unaondoka. Wewe ni wakili wa mali ya udhalimu, ni wakili wa vitu hivi, ni wakili wa uhai, ni wakili wa vitu hivi. Kufa utakufa. Tunajitahidi sana kukwepa kifo, lakini inashindikana. Tunatunza hela zitusaidie kukwepa kifo, inashindikana. Unakufa na hela zako unaziacha. Unajitahidi madaktari wanaotibu wengine na wenyewe wanafanya nini? Wanakufa kwa sababu kifo hakikwepeki. Kwa hiyo cha msingi cha kujua kwamba kumbe sasa ninakufa, nifanye nini? Utende kwa busara kama wakili huyu. Amen. Huyu alijua anafukuzwa kazi. Alichokifanya akaona atengeneze mazingira ya mahusiano na wale anakoenda kwao. Ndio Biblia ikasema katika maandiko, kama umesoma vizuri, na nyinyi watoto wa Mungu jifanyieni marafiki kwa mali ya udhalimu, ili ikikosekana ya kwenu wawakaribishe, sio kwao. Biblia inasema kwenye makao ya milele. Kumbe hapa picha yote inazungumzwa hapa ni mambo ya ufalme. Inatakiwa uwe rohoni kuyajua. Ukisoma tu Biblia kama hadithi hadithi, unaweza kudhani ni watu fulani. Ni sisi. Inazungumza juu ya maisha yangu, inazungumza juu ya maisha yako wewe uliyeokoka. Amen. Inazungumza juu ya maisha yangu, inazungumza juu ya maisha yako wewe unanitazama kwa YouTube. Kufa utakufa. Na Mungu anasema utafukuzwa kazi tu, utaondolewa tu, toa hesabu, kwa maana huwezi kuwa wakili tena. Sasa yule akatenda kwa busara. Kinachotakiwa hapa sisi tujifunze namna ya kutenda kwa busara ili tukaribishwe kwenye makao ya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sio kung'ang'ania kuishi hapa. Hapa utang'olewa tu. Tengeneza ufe, unaenda wapi? Utakaribishwa na Mungu. Mwenye uwezo wa kukaribisha mbinguni sio mwanadamu. Ndio maana akasema wakaribishe kwenye uzima wa milele. Nani ana uzima wa milele? Ndio anaweza kutukaribisha peke yake. Kwa hiyo unatakiwa kufanya, Hangaika kwamba nikiondoka ninaondokaje nikiwa dhalimu? Ninaondokaje duniani nikiwa mtakatifu? Naondokaje duniani nitakufa vipi? Yaani kama tungekuwa na busara, tungetafuta neno la kweli ili tutengeneze maisha yale yanayofuata. Watu duniani hawataki maisha magumu. Wanahangaika toka asubuhi mpaka jioni. Wanasoma, wanakimbia, Mungu tusaidie, tutende Ulaya, tutende Ulaya, na si vyeti vyetu vipo viandikwe, tuingie Amerika. Wanatafuta, ukiuliza wanatafuta maisha mazuri duniani. Wanasoma miaka 26, 27, 30, awe profesa, awe na maisha mazuri. Mtu akiwa na maisha mabaya analia mtaani. Kazi yangu ni kuuza machungwa, kazi yangu ni kuuza ukwaju, kazi yangu ni kuuza lambaramba. Mimi nitatoboa lini? Nitatoka lini? Kila unayemuuliza nitatoboa lini? Nitatoka lini? Kila mtu anayefanya kazi anawaza kufanikiwa, yes, kupita kwenda mahali fulani, awe na maisha mazuri, awe na hiki na kile. Lakini nataka nikwambie maisha yote haya duniani ni ya udhalimu. Maisha mazuri yapo kwa Yesu. Narudia tena, maisha mazuri yapo kwa fanya ufanyayo, pigana upiganavyo, kaa na Mungu vizuri. Amen. Jitahidi sana ukose yote, ukose hata mume. Kama yuko mume anayekuzuia habari ya ufalme wa Mungu, kosana naye. Tunza roho yako. Kama mke anakuzuia kwa habari ya ufalme, kosana naye, tunza roho yako. Kama kuna mtu anakuzuia kwa habari ya ufalme, achana naye. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, yako maisha mabaya ya umaskini ambayo watu ukiyafika utalia na utaisikia sasa sauti hii, utauliza nini kimenizuia nisifike mbinguni? Ni uasherati, ni uzinzi. Ni nini kimenizuia nisiende mbinguni? Ni mchepuko. Nini kimenizuia nisiende mbinguni? Kwa nini nimekosa mbingu? Nini? Ni mali? Ni nini? Kaa vizuri na Mungu leo. Amen. Kwa maana mimi nakushuhudia Bishop Robert, kufa utakufa. Hii habari ya kusema niombee mchungaji nipone, fine, nitaomba, lakini jua utakufa. Sasa ufanyeje ili upate nafasi? Hilo ndio swali la kujiuliza. Kama ni askofu, kama ni mchungaji, sio swala kuwa askofu ndio nenda mbinguni. Hapana. Hizi ni kazi tu kama kazi zingine. Haleluya. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Sio swala la kuwa mtoto wa mchungaji ndio naingia mbinguni, hamna. Hii sio kwamba nakuwa mtoto wa kiongozi wa zoni ndio nitaingia mbinguni, hamna. Hii ni swala la maisha. Mchungaji afight kivyake, askofu afight kivyake, hata ungekuwa na maelfu ya watu, ila alikuwezeshi kuingia mbinguni. Maisha yako binafsi, uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana askofu. Ni wa muhimu sana Mr. Mchungaji. Ni wa muhimu sana mtendakazi. Uhusiano wetu na Mungu ndio kitu muhimu. Bahati mbaya sana sisi ni vipofu. Tukisoma hata Biblia hatuielewi, tukitazama hatuoni, tukisikia masikio yetu hayasikii. Hatujui. Huenda kesho umefika wewe ndio unakufa kesho. Lakini mpaka leo unashindwa ujue ufanye nini kwa ajili ya Mungu. Hujui. Miaka inaendelea, umri unaisha, lakini mtu badala ya kukaa kumtafuta Mungu, wakati mwingine amebakisha miaka mitatu tu aondoke, au miwili tu, au ni miezi tu, lakini kwa sababu hajui anachokifanya, yumo tu kwenye shughuli zake za kawaida za maisha, akifikiri jana itakuwa kama kesho, kesho itakuwa kama jana. Kumbe maskini ya Mungu umebakisha tu chache tu kuondoka. Mali ulizo nazo unanyang'anywa zote. Toa hesabu, huwezi kuwa duniani tena. Toa hesabu, huwezi kuwa na familia yako tena. Toa hesabu, huwezi kuwa na mmeo tena. Toa hesabu, huwezi kuwa na wazazi wako tena. Umefika mwisho. Toa hesabu. Wale vile ulivyokuwa unang'ang'ania, oh, kesho nitaamka mahali, nitafanya hiki, nitapata kazi, nimepewa nitenda, mimi ni mkandarasi, mimi ni so and so, mimi ni waziri, nitamkia Dodoma, nitamkia pale. Toa hesabu, huwezi kufika huko. Toa hesabu ya kazi yako, sababu huwezi kuwa wakili. Ndio maana unaona maisha ya watu wengi yanakatizwa ghafla. Wapenzi wetu tunawapenda wanakwisha wote. Wale unayempenda, unayemsomesha atakuja kuwa msaada, amefika mwisho, anakwenda. Kama tungekuwa tunaona, tungekazana sana na Mungu, tukauza vyote tulivyo navyo, lakini tukabaki na nani? Lakini leo watu hawaji kanisani, naogopa corona. Kwa hiyo nyumbani kwako ndio haitakufikia. Unafikiri barakoa ndio itakuokoa?
Hizo ni imani tu. Lakini ikifika kama wewe umefika wakati wa kuondoka, yani unaondoka tu. Mtu mmoja akifanya vile virusi vinakuja kule kwenye barakoa huko huko. Kwa sababu umepangiwa uondoke. Unachotakiwa usiwe kama taifa kwamba unafikiri barakoa ndio itakuepusha usife. Kaa na Mungu vizuri. Ndio ameshika uhai wako na mauti yako. Kaa na huyu vizuri, ndio wakati wa kutafuta ibada. Tunamshukuru sana dada Yesu wetu akufunga ibada ili watu wayasikie haya. Amen. Akufunga ibada. Watu walijaribu kumuelekeza afanye vile akakataa. Ana msimamo mzuri kwa sababu tunamuombea sana. Awe na msimamo kama wachani na watu na wanasiasa, abaki na msimamo huo. Hii ni vita kubwa mno. Ili watu wakae nyumbani, maneno kama haya wasikia, anaamka kwenye kitanda tu, anaamka kwenye kiti tu, hivyo hivyo hivyo, mwisho anakufa, hakuna anachokijua. Heri sisi Tanzania bado tumepata kiongozi mzuri. Kasema sifungi ibada, sifungi Dar es Salaam, sifungi mikoa, nchi iendelee na maisha yafanye nini? Kila mtu achukue tahadhari. Safi sana. Viongozi wengi wameshindwa kwa sababu ya pressure ya kutoka juu. Sio wao, nchi zao ni maskini, wanajua kabisa hawana uwezo, lakini pressure inatoka juu. Wameshindwa kuhimili. Hii ndio sababu ya nchi ikijitegemea inakuwa na maamuzi yake. Kama ni ombaomba inabidi uamuliwe na mtu. Naongea na watu hapa. Tuache hizo siasa, nisikilize. Amen. Ni kufa utafanya nini? Utakufa tu, utaondoka. Unachotakiwa kufanya namna gani unaondoka? Wakili alijua anaondoka, lakini akafikiri mpaka tajiri akamsifu, huyu mtu anatenda kwa busara. Mwingine angelibaki tu mpaka akafukuzwa, lakini alipopewa taarifa akasema, okay, sasa siwezi kuwa wakili tena, nifanye nini? Akapiga hesabu zake, akaona afanye 1 2 3. Alisemaje? Alisema kuomba siwezi, kulima amini, kulima siwezi, kuomba naona haya. Nisikilize hapa tena. Ilivyo ni hivi kwamba Mungu anachotaka kutoka kwetu, kwa sababu tumejua tunaondolewa uwakili, anataka tumtumikie. Atukute tunatumika, tunafanya kazi ya Mungu, tunaandaa maisha mazuri ya kule tunakoenda. Sasa huyu akajua kulima mimi siwezi, na kuombaomba mitaani ninaona basi ngoja nifanye hivi, labda mimi watanikaribisha kwao. Manake ni kwamba katika maisha haya Mungu anatutaka tufanye kazi. Enendeni mkahubiri Injili. Enendeni mkawaambie nini watu habari ya mema yanayofuata. Nendeni mueleze watu nimeandaa vyakula na vinono, saa ya chakula waje wote na wataka mbinguni. Nani awaambie nyinyi nendeni mliookoka? Agizo la Mungu twende. Agizo la Mungu ni kila aliyeokoka amlete mtu. Mtu mmoja kutoka Australia ananipigia, anasema, baba, natazama vipindi vyako sana. Natamani ningekuwa hapo Kanani. Lakini baba, nakuona nakupata, mimi ni mshirika wako. Mshirika wako kabisa. Lakini nataka kujiuliza, nimejaribu kukemea mapepo, nashindwa. Kuna vitu vinanikandamiza. Kuna mtu mmoja jirani yangu hapa, nilikwenda kwake kuomba alikuja kwangu kuazima mashine ya kupruni miti, I could be wrong, itakuwa na kupruni ni miti. Alipoiazima nikampa. Ni mtu mmoja wa Afrika Magharibi. Huyu anayeniambia ni mtu wa East Africa huko. Akasema tukiwa kule wote sisi ni ndugu, kwa sababu ya ngozi zetu na rangi zetu na tuna share vitu. Nikampa. Nilipo kwenda kuichukua alikataa. Ya kwanza, ya pili akakataa. Ya tatu nikaamkia mlangoni, nikamwambia nahitaji nini? Hii mashine yangu irudi. Akacheka, akanipuuza. Baadaye nilipomlazimisha tena akaona nimekasirika, akasema nenda pale akachukua ile kule. Ingia kule, wanajenga hivi kitu fulani kama store, lakini ndio kuna ni gereji yao. Akasema nenda kwenye gereji pale ndani kachukue. Nilipoinama kwenda kuchukua, niliposhika tu ile mashine, nilipigwa shot ya mkono wote mpaka kifua, nikadondoka. Yule mtu alikuwa ananipa mashine akacheka sana.
Akacheka. Afa akaniambia inuka uende. Nikanyanyuka nikaenda. Tangu siku hiyo maisha yangu ni magumu sana. Kulala kwangu ni kwa shida. Kila kitanda changu mimi sikilalii. Nikilalia kitanda kinachezeshwa, kinaruka, naona watu, naona kelele, naona firimbi. Naenda kulala sebuleni. Nikilala sebuleni ninapata usingizi. Nikija kwenye kitanda shida. Akaomba misaada ya watu, amshauri. Mtu mmoja anampa ushauri, anamwambia sasa nafikiri ubadilishe godoro. Godoro ndio lina matatizo. Utafute godoro ambalo ni nene zuri, hilo ni jembamba jembamba, nafikiri ndio sababu. Akasema nimenunua magodoro matatu, hali yangu ni ile ile. Wakati sebuleni hakuna godoro lolote, nalala chini lakini nalala vizuri. Kitanda sikilali. Anasema kuna siku nilikupigia baba askofu, uliniombea mara hii. Nilala kitandani mfululizo. Nikalala siku 5 sijasikia chochote, nikasema huyu Mungu wa ajabu sana. Huyu Mungu wa ajabu sana. Sasa nimtolee sadaka kwa sababu ameniponya. Wakati nataka kutoa sadaka namna hiyo, hali ile imerudi. Wakati ninajiandaa kutoa sadaka baba askofu, hali ile imefanya nini? Sasa silali tena. Naomba maombi sasa mengine nitoe sadaka yangu. Aliponipigia pale nikatikisa kichwa sana, nikamhurumia. Lakini nikaona kwa sababu nishakuombea mara ya kwanza ukapona, sasa safari hii sio maombi na kufundisha neno la Mungu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu bila kumtaja jina, nikamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu alikuponya bure. Bila shaka umeona nguvu zake hazina gharama aina yoyote. Ulilipa nini? Hamna, ni bure tu. Nikasema unafikiri Mungu anataka pesa? Unafikiri Mungu anataka sadaka yako akuponye? Wewe kama ungelikuwa rohoni ulipaswa kutoa sadaka hata kama hujapona. Sadaka tupeleka mbele za Mungu kwa kumuinua Bwana. Matendo yake ni makubwa. Usitoe sadaka kwa Mungu ili akuponye. Sadaka kama hizo Mungu hazipokei. Anataka utoe sadaka kwa kumpenda. Kwamba Mungu amenibariki, Mungu amenipa uhai, leo napeleka nini? Sadaka nyumbani kwake iliyo nona kwamba nampa tu Bwana. Sio aniponye ili nimpe sadaka. Ukifanya hivyo utachelewa kupona na utapona. Na ndio sababu ya watu kununua maji, kununua mafuta, kupeleka hela kwa hao manabii wa uongo. Wakidhania na wale manabii wa uongo wanawaambia toa sadaka ili uombewe, ili upone. Sio kweli. Mungu ashawishiki na vitu hivyo. Anataka ukitoa sadaka umpende. Sadaka ya moyo wa kupenda, wa moyo wa hiari. Mungu anapenda utoe sadaka kwa kupenda, kwa furaha, kwa kumpenda mfalme. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, umekosea sana kwamba Mungu kumpa kwa sababu ukupona. Kwa hiyo umekaa nayo. Wewe kaa na sadaka yako, Mungu anaweza kufanya kazi yake vizuri. Na mimi nitakuombea tena bure, wala usilete sadaka yako, nitaomba tena. Lakini ujifunze kwamba Mungu hataki sadaka. Inabidi ufanye kazi tu, uone mtumishi huyu anafanya kazi ya Mungu, anahubiri, anafundisha kweli, nitafanya kazi naye, nitatoa sadaka kwa hiari, kwa furaha. Utafanya kikubwa kama Habili. Ukileta mwingine anasema, baba ukiniombea nikipona tutatoa tu, ngoja tupone. Hutapona. Ngoja nipone nitatoa. Hutapona na kushuhudia. Utabaki na maradhi yako, utachungulia kaburi kama mfalme mmoja hapa. Alikufa kwa sababu ya kutafuta waganga, akafa. Kwa hiyo unatakiwa tu kutoa, hata kama unaumwa, usubiri kwamba bana nimepona ndio nitoa. Unasimama unasema mimi nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya na uhai. Unamshawishi Mungu akuponye, kwamba huyu mtu ananipenda, ni mwanangu. Lakini unampa Mungu masharti. Hivi Mungu unafikiri anataka hela? Wewe utampa nini Mungu? Utamjengea nini? Nyumba gani utakayomjengea ambayo atakaa? Kitu gani wewe utafanya? Watu ukiambiwa kutoa hapa, Mchungaji Robert anajenga, toeni hela zenu, wanafikiri wanatafuta hela zao sana. Wako wengine wana moyo safi, hauna hila, lakini wako watu wana moyo wa hila. Sisi tutajenga nyumba ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hata kama huna hela, beba karai ya zege. Kama huna nguvu, kachote maji.
Unajenga kwa moyo na unafurahia kwamba nimemtumikia Bwana leo. Pale unamshawishi Mungu anakuponya kabisa. Kwenye kuchota maji miguu yako inapona, kwenye kubeba zege kichwa na pressure vinaondoka. Naongea na watu. Lakini umekaa unasubiri kwamba Mungu nitakupa hela hii hapa hii, unaiona? Uniponye. Huyu Mungu ana namna gani? Kwamba hela nayo hapa milioni 2, lakini kwanza nataka kusikia mkono uliopoza huu unanyoka. Hata ungeombewa mara 100, utanyosha mkono, utazidi kupoza zaidi. Utaenda kwa manabii uongo, utatoa milioni 2, hutapona. Utatembea na kutembea makanisa, utachoka. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Fanya kazi yake bila kujali unaumwa, mamako anaugua, mke wako anaumwa. Mimi siwezi kumdai Mungu kwamba mbona mwanangu anaumwa, Bwana mponye. Hapana. Mimi namwambia Mungu asante, hata kama mwanangu amelala amana, ana corona, nitamwambia Mungu asante. Wala siwezi kumlalamikia. Nitamtukuza na nitamwacha amana, nitakuja kufanya kazi ya Bwana hapa. Nitamwacha amelala huko, utaniona hapa. Kama amekufa ni siku ya ibada, nitamwacha ni mochwari, nitamaliza ibada. Alafu nitaenda kumhangaikia baadaye. Siwezi kuacha ibada, mwanangu amekufa, nikienda pale nitamfufua. Siko hivyo, mimi Mungu alishaniita tayari. Na wanaonifuata mnijue hivyo. Amen. Sisumbulii kabisa na vitu vya duniani hapa. Nitamwacha huko. Tafanya kazi, alafu ameshakufa sasa, kwa kuzikwa tu. Sasa unakaa na maiti, nilikupenda, ameshaondoka. Toka hapo. Amen. Kaoge uende kanisani. Hebu mshike, hebu muangalie jirani yako, wewe unaelewa neno la Mungu leo? Amen. Ukishakuwa na msimamo kama huo, Mungu anakupeleka daraja lingine. Amen. Hebu nimalize somo langu, sie nikaingia ndani sana. Nisikilize kidogo. Kwamba sisi kama wafanyakazi, Mungu anachotaka kutoka kwetu, tutumike. Tufanye kazi ya Mungu. Huyu kama kuna mazingira duniani yanakusababisha ujui kulima, ujui kuomba. Nisikilize. Nimeenda mimi ya Amerika, nimekuta wachungaji, watu wako busy sana na kazi, na ni mfumo wa nchi, huwezi kukwepa. Unatakiwa ufanye kazi masaa 10 ili uishi. Kwa mfano, mtu wa kipato cha chini, lazima wakati mwingine utakuwa na kazi 2 au 3 ili na wewe upate maisha ya kunyanyuka. Kampuni hii utafanya masaa 6, utalipa dola kadhaa, pale dola kadhaa. Wakati mwingine unazunguka unajikuta una muda wa kulala. Kwa hiyo kila mtu ana kazi 3 au 2, kwa sababu zipo hizo kazi. Kwa hiyo anajikuta na dola kadhaa. Anaweza kulipa umeme, akalipa maji, akalipa nyumba, akawa na hela kidogo ya kusaidia jamaa na ndugu. Lakini otherwise kama ni mvivu, utakuwa unafanya kazi ya kuwarudishia hela wazungu. Kazi yako ndogo, ukifika tu mwisho wa mwezi yote ukiipiga hesabu, unalipa stima, unalipa maji, unalipa na nyumba, una hela. Achilia mbali chakula, huna hela. Kwa hiyo utakuta bado unafanya kazi ukiwa mvivu, utakuwa na maisha magumu sana. Sasa mazingira kama yale ya Amerika, hata mahali pa kushuhudia hamna, hakuna watu wa kwenda kushuhudia mitaani. Hawako. Kila mtu yuko busy. Muda wa kwako mwenyewe wa kwenda kushuhudia mtaani haupo. Hata ukisimama barabarani, muokoke, hakuna mtu akusikiliza. Sana sana utakukamata tu na kukuweka ndani ya kwamba unapiga makelele, unafunga, unafanya nini, unabugzi watu. Kwa hiyo hata kwenda kushuhudia kanisa hamna. Ndio maana makanisa mengi ni kama miradi tu, watu wanakutanika, wanaimba, wakiimba kuimba, warudi nyumbani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu hamna. Nguvu ya Mungu hakuna. Hata muda wa kuomba hamna. Wakitaka kuomba wanaenda kwenye milima huko, wanatafuta mlima mmoja, wanakaa huko, ndio wanatoka na mafunuo huko. Mungu anaonyesha atarudi, sio mafunuo utaona watu hawa ni mengi sana, mengi yanakuwa sio Mungu hasa. Sio ni Mungu hasa. Anakuja na hiki, anakuja na hiki. Ukiziangalia zote ni takataka tu. Kimefunuliwa, Mungu anionyesha, Mungu aniambia, ukiyafuatilia yote yanakuwa hayana maana ya aina yoyote. Ni yale yale ya kwenye Biblia, lakini kwa sababu anaingia kwenye maombi sana, hata hawajui nani anajibu. Wao wanachojibiwa wanasema ni Mungu ameniambia. Mungu ameniambia. Mwisho wake Mchungaji mmoja anipigia anasema, mchungaji, nataka uniambie mimi mbona nguvu ya Mungu sioni? Kwa nini? Anasema nataka uniambie, uniombee ili Mungu awe anasema na mimi. Aniambie chakula gani nile, chakula gani nisile. Nikienda kwa wageni aniambie hiki chakula kina sumu, hiki hakina. Sasa mimi naenda sioni, Mungu aniambii kabisa. Hivi kuna Mungu akufanya hivi vitu? Lakini yeye anasema ni Mungu amemwambia na anataka nguvu hiyo. Atakesha sana kuipata hiyo. Mungu afanye hizo shughuli, mtumishi wa Mungu. Jifunze neno. Kaa kwenye maneno ya Mungu. Ukikaa kwenye mandoto ndoto na maono milimani huko mnapanda, mtakuwa dhaifu tu. Mtapata vitu vingine, mafunuo ya ajabu yatawachosha, mtapata mandoto yatawachosha, mtaona maono ya ajabu ajabu yatawachosha. Hayana fasiri kwa sababu anayeleta sio Mungu halisi. Tafuta mahali ambapo kuna neno la Mungu ambalo litakutransform, litakubadilisha. Utaelewa utumishi wa Mungu ni nini. Amen. Unakuta kuna watu ndio maana nikamwambia, sasa baba mchungaji, kweli nimekusikia. Sasa naomba unisaidie. Unifundishe angalau nifanyeje ili niweze kutenda kazi za Mungu. Nifanyeje ili nionekane na mimi namtumikia Mungu. Nataka nguvu ya Mungu hasa, lakini sioni huku kwetu huku. Tunasali tu, tunasali tu, yani hamna. Hatuoni mabadiliko yote, tunakwama kwenye kanisa, tunarogana, tunakwangwana, tunabishana, tuko tu kama dini tu. Hebu nisaidie, nisaidie. Mimi nataka nifanye kazi na Kanani. Nifanyeje hasa nipate kufanya kazi ya Bwana? Nikamfundisha, nikasema nisikilize, nitaongea dakika 10, kuna kitu utaokota. Mchungaji sema, yani hata ukisema saa zima mimi nasikia raha tu. Sasa mimi muda huku sina. Sikiliza. Na wewe nisikilize hapa. Nasema na wewe nisikilize hapa. Nikamwambia sikiliza. Biblia inasema wazi, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Bwana? Kazi ya Bwana ni nini? Lazima ujue kwanza kazi ya Mungu ni nini. Kazi ya Mungu namba 1 ni kuleta roho za watu mbinguni. Hiyo ndio inaitwa kazi ya kuokoa roho. Sio kucheza kanisani, sio nyimbo, sio mapambio, sio vinanda. Kazi ya Mungu, ukitaka kumfurahisha Mungu, sio kucheza. Kwamba ninacheza mbele za Bwana, Mungu afurahii. Sio tu kusali kanisani. Anataka ulete roho za watu. Uje na roho za watu mkononi. Biblia inasema mwanadamu atatoa nini? Atoe nini? Roho za watu. Mungu tutampa nini ambacho atafurahia? Roho za watu. Daudi alipotaka kujenga nyumba, Mungu alimzuia akasema, utajenga nyumba gani ambayo mimi nitakaa? Kwa sababu duniani ninaweka miguu, mbinguni nina kiti cha kukaa. Mbingu ni kiti changu, duniani ninaweka miguu. Wewe utajenga nyumba gani ya kunitotosha? Itafika huku juu? Asema achana na hizo habari. Lete roho za watu. Kwa hiyo ili ufanye kazi ya Mungu, jukumu lako kwenye kanisa, maombi yako, mchungaji, mama mchungaji, kwaya, watenda kazi, ni kuhakikisha wote tunajitahidi kuleta roho za watu, kualika wageni. Nafurahi hapa kwa Mama Sawe Hilda. Nafurahi sana kuona Mama Aleni na kadhalika, mama mchungaji pale Delide, hapa Dolis na wengine, Pendo, wanajitahidi sana kualika roho za watu. Nani pale Christopher Bambagala wanatokea, nipo huku, nimeenda kule kualika. Ile kazi ni njema sana. Ukileta roho ya mtu kanisani ikasikia neno kama hili ikaokolewa, Mungu anakuona wa thamani sana, bonge la muumini. Amen. Lakini tukiwepo tu kanisani kupiga mapambio ni kelele tu. Mungu anataka tuokoe roho za watu, tushuhudie kama ulivyookolewa. Wewe umemleta nani? Umemshuhudia nani? Umemwambia nani habari za ufalme? Tangu uokoke umejua hapa nimegundua mgodi. Mtu akigundua mgodi anafanyaje? Anapiga kelele, jamani njooni, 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 ndugu zake wote, njooni, njooni, kuna hela hapa. Wewe ukipata kazi, ukiambiwa kuna kazi, wewe ndio manager wa uajiri, unaajiri ndugu zako, jamaa zako, watu unaowajua, rafiki na jamaa. Umegundua kuna chakula hapa, umemleta nani?
Umemwalika nani? Sasa hivi vitu vya kuja kanisani kupiga mapambio ndio vinatukosesha nguvu ya Mungu ya maombi. Kwa hiyo hata ukiomba ni kama bunduki ambayo haina risasi. Una bunduki kweli lakini haina nini? Sasa kama una risasi, akija ni simba utamua? Atakuua. Kwa hiyo unakuwa mlokole bunduki ambayo haina ni Bwana asifiwe tu. Shalom mteule, shalom Eliakimu, shalom sijui nani, ubarikiwe. Kitu na design vitu mbalimbali tu. Lakini bunduki ambayo haina, ukiona ni bunduki kabisa imekamilika, sababu machine gun. Amen. Lakini utaijua vizuri kama utakutana na adui. Kumbe nimeshika takataka, bora nitupe bunduki nikamate panga. La sivyo hapa nakufa. Sasa na sisi tutajua kwamba tuna nguvu ya Mungu kwenye majaribu, kwenye matatizo, kwenye kurogwa, kwenye kupewa kitu ukala cha sumu cha shida, kwenye kupewa vitu ukaazima, ukakuta umeazima jini vikashika mkono wako ukapooza, kwenye hali ngumu ya ndoto chafu, kwenye mazingira magumu, ndipo utajua una risasi au una bunduki. Ndio utajua bunduki yako ina risasi ama haina. Kama unafanya kazi ya Mungu, unashuhudia, bunduki yako inakuwa imejaa, magazini yako imejaa risasi. Ndio maana utaona mtu yote ambaye analeta watoto, anashuhudia wengine, ana nguvu ya ziada sana ya kiroho. Akisema kwa jina la Yesu, yale maneno Mungu anayatia tiki pale pale. Amen. Akisema pepo huwezi kukaribia hapa, kwa jina la Yesu wa Nazareth, kazi za giza ambazo zimesimama mahali hapa, kama kuna wachawi, na haribu kila kazi kwa jina la Yesu, na ngoa nguvu za giza, na ngoa uchawi, na tupa baharini. Yaani maneno yanakuwa na nguvu. Kwa sababu yana kitu kina support. Lakini wewe kazi yako ni kufika kanisani, ni kukalia kiti, hata kusafisha kiti huwezi. Unafika kanisani umechelewa, kusafisha kiti huwezi, kuomba huwezi, umekaa tu. Kupiga hata pambio mikono namna hii, kutanisha mikono ni shida. Kigelegele ni shida. Ila unakuja tu, ukifika usiku kuna wachawi, unasema kwa jina la Yesu, shetani wezi, mapepo wezi, na kanyaga, yatakukanyaga. Kwa sababu huna nguvu yoyote ya Mungu unayoifanya, umekalia kiti tu. Unatakiwa nguvu ya Mungu ije, unafanya nini? Amen. Kwa hiyo lazima licha tu ya kuweko kanisani, lazima ujiulize, ninafanya nini? Nimemwalika nani? Nimetoka kwa ajili ya Bwana lini? Nani nimemshuhudia? Fanya kazi ya Mungu, ukiambiwa vigelegele, toa ulimi wako, piga kigelegele, lakini tangu uje umenuna tu mpaka mdomo unanuka. Amen huwezi, kigelegele huwezi, makofi ni shida. Mwisho shetani anasema huyu bwana Yesu, huyu si wa kwako. Unaona analala, huyu wa kwangu. Mungu anasema hapana, mpe muda huyu. Anasema hapana, huyu wa kwangu huyu. Kwa hiyo unakuta huko hapa mwisho unalala, ibada inaendelea, unalala wewe kwa sababu si wa Mungu. Shetani anasema unaona yule, huyu wa kwangu huyu. Na yule huyu wa kwako huyu, huyu wa kwako, huyu hawa sio, lakini hawa ni wa kwangu. Kwa hiyo kule kunakuwa na ubishano. Ngeukie jirani yako muulize, wewe ni wa nani? Anasemaje? Anasema huyu ni wa kwangu huyu. Kwa hiyo mwisho wake unajikuta shetani anasema huyu ni wa kwangu kwa sababu hana anachoelewa kabisa. Somo lote hakuna anachoelewa. Ukifika somo wewe ndio saa za mikojo, wewe ndio mara hiki, mara kile, mara tumbo linanguruma, mara nini, mara ngoja nikapunge hewa, mara ndio wakati wa hadithi. Mwisho na neno linaendelea, wewe uko namna hii tu. Sasa, I say, ule mkopo si nitaumaliza. Nikiumaliza ule mkopo sitakopa tena. Lakini uko nyumbani kwa Mungu, lakini unaokutesa nini? Mkopo. Nije nibadilishe vikoba. Ile vikoba ile haifai. Nije niingie vikoba ile. Lakini uko nyumbani mwa Bwana. Sasa pale utaondoka na chochote, utakuwa dhaifu, uko kwenye vikoba na namna hiyo vikoba. Lakini sasa, lakini hivi na mimi siwezi kuona corona hii wamezuia mkopo kwenye kiwanda kile, lakini najua nitakaolifanya. Nikitoka hapa alafu kasikia kitu kimedondoka pu, kwa jina la Yesu. Huyu unayemuita ambaye ulikuwa umsikiliza atakujibu vipi? Na Kwa hiyo watumishi wa Bwana kule Ulaya hawana muda. Sio kwa sababu hawana muda, ni kwa sababu ya sheria za kule haziruhusu, huna namna ya kufanya kwa sababu unakuwa busy 24/7. Uko busy. Kwa hiyo sasa wewe ulioko Ulaya mazingira yaruhusu, unafanya nini? Ndio Biblia ikatoa option hapa, ikatoa alternative way. Kwamba kulima siwezi, kuomba naona, nitakalolifanya nitaweka fedha yangu kwa watoao riba. Amen. Manake unachotakiwa kufanya mtu wa Ulaya, tafuta kanisa. Kama na Kanaani la Bishop Robert fine, kama na lingine lolote si okay. Lakini nitafanya kazi na kanisa hili kwa sababu linafanya kazi ya Mungu. Mimi nitakuwa nawekeza hapa. Nitajenga na huyu baba. Nitahubiri hapa, akienda kwenye mikutano tuko wote, akienda hapa nitakuwa naye, akisema hapa nitatoa mchango. Kwa sababu kwenda mitaani siwezi, kuomba siwezi kwa sababu ya kazi. Anarudi amechoka muda wote, amechoka, yuko hoi. Nitafanya kazi na shirika hili ili isa zikiiva, ikitokea faida kwenye hili shirika la Kanaani, mimi nami watanikumbuka. Amen. Pale Mungu anakuhesabu kabisa kwamba na unafanya kazi kweli kwa bidii kuliko mtu mwingine yote, kwamba siendi kuomba, siendi kushuhudia, shughuli zimenibana, siendi kuna, lakini Mungu akinipa neema, mshahara hiki nitakachokipata nitatoa nusu au robo kadhaa, kwamba hii ifanye kazi ya nani? Ya Bwana. Na pale ndipo unapowekeza kazi ile, unafanya kazi, tukitoka unaweka mafuta kwenye gari, petroli kwenye vyombo vya habari, tunaenda kushuhudia. Kama hivi tulikuwa na mikutano kabla ya corona hapa, tumepiga mikutano ya kutosha. Tumeanza Bukoba huko tukazunguka, tukaja Singida, tukapita Arusha, tukaenda Kiteto, tukawa Dar es Salaam hapa. Baada ya muda corona imeingia, tumesimamisha. Lakini tumekuwa hapa kwenye kazi ya ujenzi. Sasa ukiona kazi kama hii tunahubiri kwa kasi, tuna maono, wekeza hapo. Unapotaka kupanda utafute penye udongo mzuri. Hatupandi popote, tafuta mahali ambapo kuna kazi inafanyika, wekeza hapo. Sio mradi tu kanisa na msalaba. Unaweza kupanda kwenye mahali ambapo hakuna rutuba, usitarajie kuvuna. Unaweza kupanda lakini mavuno itakuwa shida. Kwa ni vizuri ukawa kama wakili, tumia akili, ona tafuta wapi. Alafu fanya hapo kwamba mimi nitakuwa nawekeza na shirika hili, alafu faida nitakayopata nitaipata. Utaipata katika jina la Yesu. Sisi ambao tuna muda tayari tufanye kazi ya Mungu. Kama hatuna pesa, hatuna chochote, lakini tumika kwa nguvu zako. Nenda kashuhudie, nenda kaalike, pigia simu rafiki zako, ndugu zako, jirani zako, waambie leo nisindikize kanisani, leo karibu hapa. Upige kelele tu kama kichaa. Kuna siku Mungu atakupa mtu wa kweli. Amen. Lakini zungumza, hawezi kuja kama usemi. Lazima useme, lazima uzungumze. Alika tu, waambie tu kuna habari njema, kuna maombezi. Kama hapo unaona watu wanaombea, watu wanapona, njoo nikupeleke. Achana habari ya maji, achana habari ya mafuta, achana na habari zimewachosha. Yuko mtumishi pale akikuombea, nataka nikuambie hutakuwa ulivyo. Utakuta umesaidia watu wale wamekuja wamepona bure bila gharama yoyote, wamemjua Mungu, wamezaa. Anasema yule mama ndio ametualika. Siku ya mwisho kutana nao mbinguni, anasema bila huyu mama mimi nisingelikuwa hapa, ningelienda motoni. Dada asante, anakumbatia tena, asante, bila huyu baba huyu ningelienda motoni. Jamani, sikujua. Amen. Hebu jaribu kuwaza, gari linakuja spidi, linataka kumgonga mtu, unamzoa, au treni unamzoa, atakushukuru vipi? Hata rais wanafundishwa, ikiwa na kuna ajali, kuna mtu anataka kumpiga risasi, unaruhusiwa kumpiga ngwara. Anaweza kulaumu ameumia, lakini akijua hatari iliyokuwa inamkabili atakupandisha cheo. Ni kweli? Sema umeniokoa. Lakini wakati unafanya kumpiga ngwara, anaumia. Amen. Anafanya nini? Lakini akija kujua hatari ilikuwa inamkabili, kama asingedondoka pale, ile risasi ilikuwa inamuondoa. Kwa hiyo miongoni mwa mbinu unazofundishwa kwamba mpige tu adondoke ili umuokoe, kama hakuna mazingira mengine. Sasa na sisi, yule mtu anakupandisha cheo, anakushukuru sana kwamba umeokoa uhai wangu. Sehemu zingine matajiri wachukua watu kwa mawa wakawapa kazi na kuwaaminisha vitu vyao vyote kwamba simamia hapa, umeniokoa, unanipenda kweli.
Mwingine anamkumbatia, anapigwa yeye, anaumia yeye, lakini huyu kakamsalimisha, anamwambia sasa wewe ni askari wa ajabu sana. Na mbinguni tukimkumbatia mtu tukamtoa kwenye sanamu zile, tukamtoa kwenye dini tu ambayo ilikuwa haina kitu, ukamuokoa ukamleta akaijua kweli, siku ile atasema kaka, sijui nikushukuru vipi, nilikuwa naenda motoni kabisa, mimi nilijua pale ndio mahali nimefika, nilijua ndio kanisa, kumbe nilikuwa nimepotea. Oh, asante kwa kuniambia iliyo kweli. Kwa hiyo utakuta tuna watu wengi wanatukumbatia, wote wanatukumbatia, kila mtu asante, kila mtu asante. Kwa hiyo utajikuta ukiingia mbinguni una watu wengi, ndio cheo chako kitakavyopanda hivyo. Lakini akipande kwa kukaa tu, lazima uzunguke, lazima upige kelele, piga kelele. Haleluya. Ukija kanisani zunguka, hata kama mtu hataki, wewe zunguka tu, sema tu, umejiokoa roho yako. Amen. Nguvu ya Mungu inakuja kwa kuleta watu, kwa kutoaji, kwa maombi, kwa kumtumikia Bwana. Kaa kwenye maombi usiku umanane, amka, omba. Maombi tunayozungumza hapa sio maombi ya kuombea kupona. Maombi mengi nayo yasikia mimi, niombee nipate mtoto. Mtu anakuja hapa kanisani, sio kwamba anamtaka Mungu, anachotaka nini? Mtoto tu. Yote hayaelewi. Lakini ukisema leo utapokea mtoto, utaisikia sasa sauti yake. Amen. Lakini ukisema leo tunaenda kuhubiri, analala tu. Ni saa ya kutoa sasa, anafanya nini? Anasinzia tu. Lakini leo utapona corona. Hallelujah. Yes Lord. Hayo sio maombi tunayozungumza. Amen. Hayo sio Mungu anachotaka unapokuja mbele zake, unaomba kwa ajili ya ufalme. Haya mengine Mungu atakupa tu. Lakini umekalia tu ukiambiwa maombi kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufunga kwa ajili ya Bwana. Tunafunga siku moja kwa ajili ya Bwana ili watu waokolewe wa mahali hapa, nguvu za giza, majini yaliyoko huku yahame, yatoke. Tunaanza kufukunyua mipango ya giza. Wote leo tunaingia kufunga, wala unasinzia tu. Lakini Bwana, mimi najua hata nikirudi hapa sio nitapata muhogo. Hivi wanangu hivi wanangu watakula nini kweli? Hivi shule akisema wazifungue leo, karo nayo. Muda umekaribia. Mchungaji akisema sasa wale ambao Mungu anataka awabariki leo, unasikia haleluya, haleluya. Mungu anataka akubariki leo, ananyanyuka. Bariki, pokea na pokea. Lakini kufunga apokei. Amen. Nguvu ya Mungu itakaje? Nguvu ya Mungu haikai, haioni mahali pa kutua. Lazima uwe tayari kutoa. Ukisikia kutoa, fanya kazi na wenye kutoa. Haleluya. Niwashukuru sana wale ambao tumeanza ujenzi wametoa, wamejitahidi. Akiwemo mzee wangu pale, mume wake na Mama Helen, Baba Helen. Hayupo, lakini kule kule aliko anafanya kazi na Kanani. Hebu simama mtumishi wa Bwana. Baba Helen ni mzee. Yes, naona leo amepiga ni suti ni kama ya mchungaji. Hebu njoo hapa tuchukue picha ya pamoja. Njoo hapa mzee. Mzee Tryphon. Chukua hapa picha mara moja kama ipo. Panda kabisa huku juu. Aha, haleluya. Amekuwa akifanya kazi sio jana, siku zote tangu tukiwa kule. Anajitoa na mambo mengine hayupo, lakini anaweza kusema mifuko mingapi ya simenti akamwaga. Piga picha mzuri hapa. Tunafanana kweli wewe suti. Tungeshikana mikono lakini corona. Haleluya. Asante sana. Ubarikiwe. Makofi kwa ajili ya mtumishi huyu. Sasa na wewe unayenitazama kwa YouTube na kujua utoaji wako na kazi yako njema. Kwa sasa tuna kazi hapa. Tunataka kutengeneza hili kanisa kwa kuweka IC. Tutakuwa na IC ne manake tunazungumza nini IC? Air condition. Air condition tunazungumza nini? Kiswahili kizuri. Kiyoyozi. Tunataka tuweke viyoyozi.
Tunataka huo mlango unaoona mpana hivyo ni mlango wa kujifungua kwa kioo. Utakuwa unakaribia unajifungua. Ukiacha hatua mbili tu unajifungua, ukienda unajifunga. Tunahitaji kutengeneza madirisha ya kuweka umu viti. Ule mlango kuna grili inatangulia ya nje ambayo ni ya kisasa, sio ya kawaida. Itawekwa hapo, alafu kioo kitakaa ndani. Grili ya nje inahitaji 1.5 M milioni. Kioo kinahitaji zaidi ya hiyo hela. Kwa hiyo mlango unaweza ukala mpaka milioni 4. Tunazungumza 1.5 ni kama mtu anayenisikia hapa, tunazungumza kama milioni 4 ni kama dola 2,000 kasoro. Mlango tu, hujazungumza madirisha. Kwa hiyo ukitaka kutoa usifikiri ni hela ya kitoto, ni mpaka kweli wewe unampenda Mungu kweli. Sisi Kanaani tunampenda Bwana. Na mlango huo utatimia na kujengwa na condition, air condition zitakuweko. Ziko nne. Ziko nne. Amen. Kila air condition moja ama kiyoyozi kina gharimu zaidi ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo utaona ndio utoaji. Kwa hiyo unazungumza utoaji sio tu kidogo, ukijipanga na Kanaani fanya kwa nguvu zako. Mtu mmoja ananipigia kutoka Canada, Mary nafikiri, atakuwa Mary, atakuwa nani? Mary. Sema nataka nijue thamani ya mlango, nataka niuweke mimi. Nataka nijue hivyo viti, nataka ninunue viti. Kuna watu wanatoa hapa. Wamefanya kazi nzuri. Baadaye wale ambao watakuwa mara nyingi hawapendi kutangazwa, sipendi kuwatangaza sana kwenye vyombo vya habari, lakini naamini baadaye tutafanya mchakato, na sio vizuri mtu akitoa kumtangaza. Amen. Biblia haisemi hivyo. Nasema ukitoa mkono wako wa kulia usijue. Lakini ukiona nimekutangaza ujue ni kwa sababu ya kuwafanya wengine waige mfano wako. Kwa hiyo usipate shida ukiona nimekutangaza. Kama mzee wangu hapa nataka kanisa lifanye nini? Ni mzee lakini yuko tayari kufanya kazi ya. Kwa hiyo na sisi tunajifunza na wengine, sio nyinyi tu, hata wanaotazama kwa YouTube nao wana kitu wanaokota. Iwe imetoka tu kwa askofu wa kanisa, kwa mchungaji, lakini isiwe wewe unaiomba kwamba nimetoa hela mbona hujanitangaza. Hiyo ndio mbaya. Lakini ukitangazwa bila kuhitaji, hilo ni jambo jema. Mwenye masikio. Mwisho wa somo langu, nisikilize ninapomalizia. Ikiwa una mwanamke umeoa, unachohitaji kutoka kwa mwanamke ili uendelee kuwa naye, inabidi unachohitaji kutoka kwake kwa wanaume ni uaminifu. Amen. Akiwa mwaminifu utakaa naye muda mrefu sana, utampenda. Ukigundua ni infidelity, ni mtu ambaye anapenda nje. Wanaume wengi hawapendi wanawake wa namna hiyo, huwafukuza, huwaondoa ama utafuta mbadala. Ni kweli? Wote wanaume ukichunguza, nataka mwanamke ambaye ni mwaminifu, hata kama wao si waaminifu, lakini utaka mwanamke ukiwa mwaminifu utakaa na mume wako muda mrefu sana. Ni kweli? Ni kweli? Kama mwanamke si mwaminifu anachepuka. Hata angekuletea nguo, akakuletea pesa, akakuletea vyakula, unaweza ukavikataa. Hata kama una njaa. Sema ninaweza hapa nikalishwa na mwanaume mwenzangu, ndio ananilisha hapa. Toa hapa, unakataa. Ah, mume wangu nimekupenda, nimekuletea vyakula, sitaki. Ukishagundua tu ukamgundua na vyakula vyake na suti zake, unafanya nini? Unamfukuza. Hata wale wanaobebwa, njoo nikutunze, njoo nifanye nini, utaona wana watu wengine nje. Wale wanaenda pale kwa ajili ya, lakini hawataki, wanajua huyu naye ni muuni. Ni kweli? Mwanamume anataka nini? Ili ukae naye. Mwanamke anataka nini? Mwanamke anataka nini? Ukiwa mwanamke sio mwaminifu, hilo ni chaguo la pili. Mwanaume la kwanza ni uaminifu, mwanamke sio hilo. Wanawake wanaweza kuvumilia tokea na wanawake huko nje, bado tu anaweza kuvumilia. Anachohitaji apate hela, matunzo, umtunze, awe anakaa kula chakula kiko, mambo safi, atakuvumilia tu.
Amen. Kubwa kabisa ni hilo. Hilo la pili, anataka uaminifu, lakini sio chaguo lake la kwanza. Ukiwa mwaminifu huna hela, anaondoka. Utaona ameenda amedate na mtu wa nje. Ana figa lake, ana kidumu huko nje. Wewe ni mwaminifu kabisa kabisa, wewe ni na mwanaume mwingine mwaminifu ni huyo huyo, lakini hali yako ni mbovu, hali chakula unampiga, unafanya nini? Anatoka nje. Ni kweli? Kwa hiyo ili akae na wewe kinahitajika mwanaume uaminifu. Ili huyu akae na wewe anahitajika matunzo, uchumi. Awe na hakika ya kula. Yaani ukitaka mwanamke akae vizuri, weka chakula ndani. Gunia liko pale, weka viazi ndani, nyanya, unaona ananenepa tu. Furaha tu. Weka mafuta hapo ndani yamejaa, tafuta friji, weka nyama, yani samaki, yani hapo, yani ana hakika kwamba wanaye watakula, hatapata shida. Mwanamke sitaka ni shida tu. Na ndio maana hata akitaka kuolewa anaangalia huyu gari akinipeleka huyu nitaishi huyu. Hii sitakuwa ni kuishi kwa imani huyu, kwa kukemea. Kwa kukemea. Kwa hiyo tunaona ana sita tu, anaweza kuwa mzuri kabisa, ni mzuri, lakini huna uchumi. Sema hapana, hapana. Sitaki tena nitoke kwenye shida, niingie kwenye shida tena zingine. Wanaume wenyewe wana shida alafu bado anakufokea, bado anakupiga. Sasa hizo biashara gani hizo? Bora nikae huko. Ndio unakuta wanawake wengi wanachelewa kuolewa kwa sababu hizo. Anaangalia uchumi. Ni kweli? Ni kweli? Sasa nimalize kwa kusema haya. Ili nguvu ya Mungu ikae kwako, Mungu anachotaka kutoka kwako, jambo la kwanza ni uaminifu. Mungu akae na wewe, askofu, mchungaji, mtendakazi, uliyeokoka, uaminifu. Uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Sio uje tu umefunga kitambaa hapa kanisani, alafu ukitoka nje kwa unavuta sigara, unaiba, unatukana, lakini ukija humu, oh, mimi mtendakazi. Ukija humu mimi, oh, mimi niko hivi na vile. Umefunga kitambaa unaonekana kama una wigi, una mikorogo, lakini tabia zako ni chafu. Uwe mwaminifu, ndio nguvu ya Mungu itatembea, nguvu ya Mungu itakaa, sio maneno. Amen. Na ndio maana Kanani tunahakikisha uhusiano wa kaka na dada ni muhimu sana. Kusiwe na mahusiano kati ya kaka na dada. Mambo ya kukaa, nipige picha, nipige picha. Kwa nini usitafute mwanamke mwenzio? Mtafute dada mwingine akupige picha. Lakini unaacha watu humu, kaka anampiga dada, nipige picha. Katafute, ukikuta kijana kama Emedius, kama Geoffrey, kama Fanuel hapo, watakwambia katafute mtu huko akupige ni picha. Mfano Emedius hapa amesoma mpaka university, ana doa hata moja. Naye kijana hapa ni Fanuel na wengine kibao. Waaminifu kufa mpaka wanaoa ni waaminifu hivyo. Lakini wako vijana kwenye kanisa, tabia zao ndio hizo. Tabia ni kama ngozi ya ifi. Wako tu hapa kazi yao kutafuta tu vijana. Wamo kanisani kutafuta vijana. Vijana wamo kanisani kutafuta bwana wake. Kanani, hiyo tabia haitakubalika. Hatutaki wingi wa watu, tunataka utakatifu. Kwa hiyo kama unaona hapakufai hapo, unaipenda dunia, utoke kwenye kanisa la Kanani. Tafuta kanisa lingine lolote kasali. Lakini kama unataka kukaa Kanani, basi tunza sana ili Mungu akae na wewe, tunza utakatifu wako, uaminifu. Amen. Hatusali tu kwa sababu ni watu, tunataka watu wa nini hao watu? Mimi nataka watu wa kuwapeleka mbinguni, sio kujaza kanisa. Watajaa kwa wakati wa Bwana. Amen. Huwezi kuwa unaimba kwaya hapa, unatuimbia hapa. Na kwa sababu hiyo leo unachukua hatua kali kwa Joram, simama. Chukua hatua kali kwa Rusi, simama. Simama. Kanisa lipate kujifunza. Hawa na wafukuza kanisani. Hawapasi kuwako hapa. Wamekuwa wakichati kwenye masimu yao, wanawasiliana, wanazunguka zunguka, walikuwa kidogo wapotelee mbali, kama si vijana kuwawinda na kuwatrack, Wangelikuwa mbali. Kwa hiyo sasa hawajaenda mbali kivile, lakini kwa tabia yao hiyo na watimua leo kanisani. Wewe unakutimua hapa uondoke, ukienda Karagwe na kule hutasali mpaka nitakaporudi nijue feti yako ikoje. Na wewe Rusi nisikuone hapa. Mbona hampigi makofi? Ndio makofi ya kinyonge hivyo. Lakini endelea kusimama Rusi, hujapata kibali cha kukaa. Simama. Wanakuja humu wao, unaona mtu anakuja kanisani. Kanisani lazima umtafute Bwana. Sio kuja tu kanisani di, kumbe una mambo yako, msichana yule mzuri, msichana mweupe, msichana yule mweusi. Achana na habari hizo. Asante kwa kupiga makofi wewe dada. Kwa hiyo nyinyi tunawatimua kwanzia. Na Karagwe usikuone kule kanisani kabisa. Ukae kwako. Na wewe nisikuone hapa. Biblia inatuambia hilo, hatulitoi popote, Biblia inatuelekeza. Angalia. Unatakiwa muonye mtu mara ya kwanza, ya pili unamtimua. Au nimeshawaonya mara kadhaa. Angalia Biblia hii, tumejenga msingi hapa kwenye Biblia. Na Biblia inatuambia nidhamu ni kitu cha kawaida kwenye kanisa. Angalia Biblia. Mkiwa mmesimama hivyo hivyo, nataka wewe ulioko chini hapa ujue hii ni Kanani, na wewe unaisikiliza huko kokote ujue hii ni nini? Kanani. Ndio msimamo wetu huo. Kwa hiyo akikosea mtu ni yeye binafsi, lakini sio sera ya kanisa. Kanisa halina vitu vya namna hiyo kabisa. Kanisa halina vitu vya namna hiyo kabisa. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Tito kwanza ya 3 mstari wa 10. Mtu aliyemzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena anatenda nini? Dhambi. Maana amejihukumu yeye mwenyewe. Angalia tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto wa pili sura ya 5. Mtu ukiona asikii, nileteni taarifa hapa. Amen. Aha. Sura ile ya Wakorinto inazungumza vizuri kabisa kwamba sura Wakorinto wa kwanza 5 anasema hivi: lakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa. Labda kufanya hadithi kuwa fupi, tusome mstari ule wa 4. Katika jina la Bwana Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili roho iokolewe katika siku za Bwana Yesu. Amen. Ukisoma hadithi hapo kuanzia mwanzo inasema mtoeni yule mzinzi mbaya miongoni mwenu. Kwa hiyo hawa nimewatia nidhamu leo. Kanisa piga makofi. Amen. Lakini nimeweka msingi huu Kanani, mjue huu ndio msingi wa Kanani. Ndio maana leo sikuwa na madarasa, nilikuwa na muda mrefu kushughulika na matatizo kama haya. Yatakuweko, haya si ya kwanza, yapo. Kanisa likijaa ili mtaona vituko huko baadaye, lakini tutaendelea kung'oa magugu. Amen. Kadri inavyowezekana tunang'oa nini? Yaani shamba likiharibika hatukai kusema shamba linaharibika ngoja siku ya mwisho, tunang'oa wenyewe ili tuvune. Kama unavuta sigara, unakunywa pombe, tukigundua hapa tunakutimua. Kanywe pombe, katafute huko hekalo la kuendelea kunywa mipombe. Unavuta sigara, tutakutimua, tunakutrack, tutakujua tu. Unapigana katika ndoa, unapiga mke wako afu unakuja hapa, Bwana asifiwe, tutakutimua. Tuliokoka tupigane.